Nyimbo ya D Voice pamoja na Zuchu ambayo nyimbo inaitwa Nani, na nyimbo hii ina chords nne, chords ambazo ni nyepesi kabisa ambazo tayari tumekwisha jifunza. Nyimbo hii ina chords nne ambayo kodi ya kwanza ni kodi C, kodi ya pili ni kodi G, kodi ya tatu ni A minor and kodi ya tatu ni F. Na nitakwenda kukufundisha strumming pattern, lakini nitakwenda kukufundisha picking pattern kama uliona hapo kwenye introduction. Lakini pia nitakwenda kukuelekeza ni namna gani unaweza ukaipiga vizuri kama ambavyo umeweza kuona hapo kwenye introduction. Jina langu ni The Vibe Manyuzi, na bila kupoteza muda twenzetu. Okay, na sasa tunakwenda kuanza na nyimbo yetu na kodi nne kama nilivyowaambia, na kodi ya kwanza ni kodi C. C ambayo unapiga kidole cha kwanza hapa, kidole cha pili hapa, lakini kidole cha tatu kinashika hapa, unatengeneza huu mshazari kama hivi. Hii ni kodi C, lakini unapiga huku kuanzia nyuzi ya tano. Lakini kodi ya pili ni kodi G ambayo tayari unajua kuishika, ambayo kidole chako cha kwanza kinashika nyuzi ya tano fret ya pili, cha pili kinashika nyuzi ya sita fret ya tatu, lakini cha kidogo na hichi cha tatu na kidogo vinashika nyuzi ya pili na ya kwanza kwenye fret ya tatu. Unapiga kuanzia ya sita kushuka chini. Lakini pia tuna A minor, A minor vidole vyako vitatu, kidole cha pili kinashika nyuzi ya nne, kidole cha tatu kinashika nyuzi ya tatu, lakini pia kidole cha kwanza kinashika nyuzi ya pili. Hiyo ni A minor, unapiga kuanzia namba 5 huku. Lakini pia tuna kodi F ambayo unaweza ukaipiga kama bar kodi kwa kubana hapa, lakini kidole chako hichi kinashika nyuzi ya tatu hapa, lakini hichi kidole chako kinashika nyuzi ya tano na ya nne hapa kwenye fret ya tatu. Hapa unapiga hii inaitwa F major. Lakini pia unaweza ukaipiga F major kawaida, kidole chako cha kwanza kitashika nyuzi ya pili kwenye fret ya kwanza, kidole chako hiki kitashika nyuzi hii hapa ya tatu kwenye fret ya pili, na kidole chako cha tatu kitashika nyuzi ya nne kwenye fret ya tatu. Utapiga kuanzia nyuzi namba 5 upande huu. Hii ni kodi F. Na nyimbo yetu inaanza kwenye C, itakuja G, itakuja A minor, then inakuja F. Na nyimbo yetu inapigwa kwenye mapigo manne manne. Kama hivi 2 3 4 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. So na hapa nitakuja kuelekeza strumming pattern ambayo tunaitumia hapa. Na strumming pattern ambayo tunaitumia hapa ni down, up, down, up, down, up, down, up, down, down, up. Down, up, down, up, down, up, down, up, down, down, up. Na kipiga taratibu ni down, up, down, up, down, up, down, up, down, down, up. So ukiweka kwenye chords hiyo strumming pattern ita sound kama hivi. Now, baada ya kuwa tumeshajifunza strumming pattern, niombe tupate mapumziko kidogo. Muda huu tumie kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kama una swali, huu ndo muda wa kuuliza hapo kwenye comment section. Kama unaweza kuwa na suggestion yoyote, kuna nyimbo unataka tukufundishe, huu ndo muda wa kuuliza. Naam, na sasa tuendelee na sasa hivi nitawafundisha picking pattern ya wimbo kama ambavyo umeona. Kwa hiyo utaanza na C, C, utapiga kwenye C, utaanza na nyuzi ya tano, alafu utapiga nyuzi ya P ya kwanza, alafu utapiga nyuzi ya pili. Kwa hiyo baada ya hapo utapiga tena nyuzi ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo tukiunganisha tunapata Hii ni ile ya kwanza, unaunganisha tena. Kwa nitapiga taratibu. Hiyo ni kwa kodi C. Naenda kwa kodi G. Kodi G nitapiga bass yangu sasa itakuwa ni nyuzi ya sita. Unaona? Taratibu. Baada ya hapo nitakuja kwenye A minor ambayo ni nitapiga na yenyewe bass yangu itakuwa ni ya tano. Nitapiga vile vile taratibu. Nitakuja kwenye F, bass yangu itakuwa ile ile ya tano. Kwa hiyo nikiunganisha picking pattern yangu itakuwa kama hivi. Na picking pattern hii inapigwa kuanzia mwanzo wa nyimbo mpaka mwisho. Na kitu ambacho nakiongezea hapa wakati napiga ile mara ya pili hii, na kabla sijapiga hii na hii, napiga kwanza hii. Namaanisha nini? Kwa mfano nikishika C, umeona? Kwa napiga taratibu, na hapo tutakuwa tumemaliza picking yetu pattern. Na nikuombe ufanye mazoezi, uizoee picking pattern ili uweze kupiga wimbo huu na ukao enjoy wewe pamoja na marafiki zako. Na kufikia hapo ndio mwisho wa video yetu ya leo, na nikuombe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare, na kama una swali lolote usisahau kuuliza hapo kwenye comment section. Lakini kama una suggestion yoyote, kama una kitu chochote ambacho ungependa tukuandalie video, basi usisite kutuambia hapo kwenye comment section. Jina langu ni The Vibe Manyuzi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.